Watu wengi ambao hawajawahi kufika mkoa wa Mara wamekuwa wakizani kwamba mkoa huo una kabila moja tu la Wakurya. Ukweli ni kwamba mkoa wa Mara una makabila mengine mawili makubwa mbali na Wakurya ambao ni Wajita na Wajaluo. Kabila lingine ambalo linapatikana mkoa wa Mara hususani katika wilaya ya Bunda ni Wasukuma ambao siku hizi pia wamesambaa maeneo mbalimbali wanakoishi Wajita. Wajita, Wakurya na Wajaluo ni makabila yasiyosikilizana lugha isipokuwa maneno machache tu, na pia yana mila na desturi zinazotofautiana. Kwa mfano, Wakurya wana mila kukeketa wanawake, Wajita na Wajaluo hawana mila hiyo. Au wakati wanawake wa Kikurya wanachunga ng'ombe na hata kukamua mifugo. Katika makala haya ndani ya HMG tutaangazia zaidi kabila la Wajita ambao wanapatikana zaidi maeneo ya Musoma vijijini, Majita na wilaya za Butiama na Bunda. Kuna lahaja tatu za Wajita ambazo ni Wajita, Waruri na Wakwaya ambao lugha yao imeathirika zaidi na Wakurya kutokana na kupakana nao. Hata hivyo, lahaja hizo tatu zinasikilizana zikitofautiana katika lafuzi. Hawa wanapokuwa nje ya mkoa wa Mara wote wanaitwa Wajita. Mbali ya kufanana lugha, wanafanana pia mila na desturi. Wajita wana mwingiliano na makabila kama vile Waha, Wahaya, Wanyankole, Wanyoro, Watoro, Wakerewe, Wahangaza, Wanyambo, Wazinza, Wakala na kiasi wanaingiliana na lahaja za Kikurya, za Kikabwa, Kisweta, Kisimbiti na kadhalika. Wakati Rais Yoweri Museveni wa Uganda alipokuwa Chato Julai mwaka jana, alisema alikuja alijiuliza kama jina Chato ambayo iko penuni mwa ziwa Victoria inatokana na ubwato, mtumbwi. Akauliza, na kumanya ubwato, unajua mtumbwi? Na kama ni Wajita wangeuliza oumenya ubwato. Kadhalika Museveni alisema aliwahi kupita kwenye kivuko cha Busisi na kuuliza maana yake, wakamwambia ni sisimizi. Hata Wajita sisimizi wanamuita hivyo hivyo Obusisi. Makabila ambayo lafuzi zao zina uhusiano wa karibu zaidi na Wajita ni Wakerewe, Wazinza na Wahaya. Ingawa Wajita wengi hawajui Kikerewe, lakini inasemekana kuwa 70% ya Wakerewe wanaongea Kijita kama lugha yao ya kibiashara. Wajita wana koo nyingi kama vile Wajigamba, Wagamba, Watata, Wagaya, Waramba, Wanga, Walinga, Waira, Walaga, Watimba, Wayango, Washora na wengineo. Na wale wanaozungumza lafuzi ya Kiruri pia wana koo mbalimbali kama Watandu, Wasikwa, Washora, Watiama, Wamangi na Wambogo, huku koo kubwa ya Wakwaya ikiwa ni wagangaji. Wajita ni wachapakazi sana, wasiopenda zihaka kwenye kazi, wenye msimamo na wenye kupenda utani na wapole, ila wakali sana wanapoonewa. Shughuli kubwa ya Wajita ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Ufugaji wao ni wa kawaida, tofauti na wenzao wa Kurya ambao huwa na makundi makubwa ya ng'ombe. Wajita wanapenda elimu na ndiyo maana tangu wamisionari walipofika eneo la Rusoli walijenga shule kisha kudahili wanafunzi wa kutosha. Historia ya Wajita yasemekana makabila mengi ya mkoa Mara si Wabantu asilia, lakini walipofika huko wengine walichagua kuzungumza lugha ya Kijita inayojulikana kama Kisuguti na lugha nyingine za Mara. Yako maelezo mengi yanayoonyesha kwamba baadhi ya Wajita asili yao ni nchi za Rwanda, Burundi, Uganda na Sudani kama Wanubi wa Sudani ya Kusini, na pia Niger kama Wahausa na Nigeria kama Waigbo. Kuna Wajita wengine wana asili ya Kinilo Sahara kutoka kusini mwa Sudan. Jina kama Magoti linalotumiwa na Wajita wengi ni jina kubwa pia katika watu wa jamii ya kabila la Wadinka. Mfano mwingine ni jina la Maiga ambalo ni jina kubwa tangu zama za milki ya Songhai katika nchi ya Niger ya sasa. Kwa ufupi, kabila hili limebeba mchanganyiko wa watu wenye asili mbalimbali. Kuna masimulizi pia kwamba Wajita wengi walipokuwa wanashuka kutoka kaskazini mwa Afrika walifanya makazi yao nchini Uganda, lakini kutokana na kuvurugwa na tawala za huko za kina Kabaka wakaamua kuvuka ziwa Victoria. Wenzao ambao leo wanajulikana kama Wakerewe wakabaki visiwani, wengine ndio Wazinza, na wale waliofika katika ufuko wa ziwa Victoria mkoa wa Mara ndio Wajita wa leo. Yasemekana pia jina la mkoa wa Mara lilitokana na neno Jabal Mara, mlima mkubwa ulioko huko Darfur, ambayo si mbali na Kordafi, magharibi mwa nchi ya Sudan, kwenye jamii ya Waful na nyinginezo.
zinazopatikana katika mlima Mara. Jina hilo baadaye lilipewa mto Mara na kuzaa mkoa wa Mara. Majina mengine ya vijiji vya Wajita utayakuta pia Rwanda, Uganda na Burundi. Kwa mfano, majina hayo ni kama vile Rusoli, Buringa, Bururi na mengineyo. Baadhi ya majina ya koo za Wajita yanapatikana nchini Rwanda, Uganda, Niger na Burundi, na hivyo ni rahisi kutambua koo zao kulingana na miiko yao. Kuna hata miiko ya jamii ya Wajita ambayo pia unaweza kuikuta katika jamii za nchi hizo. Kwa mfano, Wajita wa koo za Rusoli wengi kuna aina fulani ya samaki kwa asili walikuwa hawali kama ilivyo katika jamii za nchi nyingine. Hata hivyo, kulingana na mazingira ya siku hizi, baadhi ya miko hiyo haizingatiwi tena. Mila nyingi za Wajita unaweza kuzikuta pia kwa Wanyoro wengi, Wankole, Watoro na Wanyambo. Kwa Wajita ilikuwa ni mwiko kuua nyoka kama chatu na kifutu kama ilivyo kwa Wahausa na Waigbo. Lakini siku hizi vijana wa Kijita wameacha mila hiyo wakisema kuna maili enu ngaluma banu, hapa wakimaanisha kwamba hatuwezi kudekeza nyoka kwa kutowaua wakati wanagonga watu. Kuna baadhi ya koo katika Wajita zinaheshimu sana chura kama ilivyo kwa koo kadhaa za Rwanda. Wajita wenye asili ya Kibantu wapo pia, na hawa inasemekana wanatokea katika koo za Wahitira. Mfano, Waruri wengi ni Wabantu na wanatokea Bururi na ni kabila ambalo pia liko nchini Uganda. Pia wapo ambao wana asili ya Kush. Mfano, inaaminika Wajita wa kwanza kufika Musoma ni wale wenye asili ya Rusori. Mpaka sasa wao ni weupe na warefu na pua zao zimechongoka kiasi. Yasemekana pia kwamba hawa sio Wabantu, wana asili ya Kinubi na makabila ya Ethiopia, na wengine pia asili yao wametokea Bunyoro na wengine wakitokea Rwanda na Burundi. Wajita wengi wenye asili ya Bunyoro ni warefu sana, ingawa wengine ni weusi siku hizi kutokana na mchanganyiko. Wajita wenye asili ya Unubi ni hao wanaotokea Banyoro. Zamani walikuwa kama Waarabu kwa mbali, na wengine ni kutoka Rusori. Watu ambao wametokea Ethiopia wakiwa na asili ya Kushi na wana mwingiliano wa karibu na Watusi ni Watimba na Watimbaru. Watimba ndio ukoo mkubwa katika kabila la Wajita ambao asili yao walitokea huko Hemiti, Ethiopia. Wajita pia walikuwa na utawala wao ambapo watemi wao walikuwa ukoo wa Batimba ambao ni Kusaga, Makunja, Magai, Majinge, huku baadhi ya watemi wa Waruri ikiwa ni pamoja na Mtwenge, Marumbo, Wandwi na wengineo. Wajita wengi ni washikadini. Kati ya madhehebu ambayo yameenea sana kati ya Wajita ni Wasabato. Wamisionari wa Kisabato walifika Ujitani muda mrefu kueneza dini hiyo pamoja na kujenga shule. Shule za Bwasi, Kasoma na Rusoli zimejengwa na wamisionari wa Kisabato na zilisaidia sana kuwafanya Wajita wengi kwenda shule. Wajita wengi wanaozungumza lahaja ya Kikwaya ni Wakatoliki, wakati Waruri wengi ni mchanganyiko, wakiwemo Waislamu. Hii ni HMG Africa na hili ni kabila la Wajita, kabila lenye asili mchanganyiko.